Mume wangu. Mimi sina kuita lakini mume wangu.
Kwani sisikii? Si uzungumze. Au unahisi nimeweka pamba masikioni?
Sawa, kuna jambo nataka nikwambie. Kuhusu kumpeleka mtoto shule, tunampeleka lini?
Mke wangu. Leo ndo umeongea pointi. Kidogo afadhali. Lakini mtoto bado mdogo yule. Unampeleka shule sasa hivi hata kama ndo nasari, si mikojo tu walimu watamsumbua. Ngoja atulie kwanza. Kwa tutampeleka.
Mtoto bado mdogo? Sasa itakiwa darasa la 5 au la 6. Unasema bado mdogo. Ni mdogo mpaka lini?
Kuna unamzungumzia nani?
Matatizo mume wangu.
Huyu Taila? Eh? Yaani mimi nitoe pesa zangu nimfundishe mtu Taila? Kweli? Sina muda huo. Sawa? Na kama ulifikiri kama nitakubali, toa akili yako.
Mume wangu, Matatizo tutampeleka shule. Hata shule tutakampeleka kitengo maalum. Atapewa elimu tu nzuri.
Hata kama kwanza kabisa huyu mama Matatizo mimi si mtoto wangu. Kuwala hainitishi. Sawa? Katika kwa sababu katika ukoo wetu sisi hakuna watoto wa mataila. Unaelewa vizuri? Kwa kama utampeleka mpeleke mwenyewe. Changanya. Wewe ndo zangu. Mbavu kama nimesikia kusikia.
Mama, umeonaje mchakato mzima?
Nani
Karibu.
Sawa,
Oh, vipi?
Poa.
Mbona kwa hivyo?
Acha tu.
Nini shida?
Si ile mwanamke lile ananiambia kuhusu kumpeleka yule Taila shule. Nikaniuzi sana leo. Sana.
Unajua nini? Kila siku wanakwambia hamna kitu ambacho mimi sipendi kama nakuelekeza kitu ambacho wewe hutaki kukifanya. Sinakwambia kila siku mtoe yule pale anakusababishia stress zisizokuwa na msingi wowote. Anasababisha mawazo ambayo yani unakuwa mpaka na sura mbaya, mpenzi wangu, yani muda wote unabaki na ma stress kwa nini? Eh?
Safari lazima atoke.
Fanya hivyo, afu mimi sipendi hizo ngonjola zako. Unajua kila siku unaongea hivyo afu yule mwanamke pale atoke. Au unipendi?
Nakupenda sana. Na kuhakikishia hilo lazima atoke. Na mimi ni mimi.
Mimi sipendi na nachukia yule mwanamke anapoendelea kukaa pale, hasa anapokuwa anakusababishia wewe mawazo yasiyokuwa na maana. Hicho kitu ndo ambacho mimi nachukia. Alafu unajua mimi nina wivu.
Of course. Ndio nimekuja siri kwako hapa.
Mtoe bwana, mtoe haraka iwezekanavyo. Mimi nataka nije nikae pale.
Sijali, unajua ni furaha. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Wewe mwenyewe unajua.
Huwezi amini ni jinsi gani nafasi kubwa nilikupa moyoni. Muda mwingi sana kichwa changu kinatawala hisia zako. Ninahisi uzuri ulionao.
Asante baby. Unajua maneno yako matamu yananifanya nazidi kuwa na furaha.
Na Na ili furaha yetu ikamilike, lazima yule mpumbavu atoke.
Kama jina langu. Haya, inshallah nakuombea. Hata mchawi anamuomba Allah.
Au si?
Kwa hiyo sote tunaombea hapo.
Poa.
Thank you.
Poa.